Tunachokitamani na tunachotaka ukifahamu ni Yesu Kristo wa Nazareth aliyekufa na akafufuka kwa ajili yangu na wewe. Huyo utakapomfahamu atabadilisha maisha yako, atafanya jambo ambalo hakuna mwanadamu anaweza kulifanya kwenye maisha yako. Inuka kwenye kiti chako na mchapie Yesu makofi, haleluya. Yes. Huyo ukimfahamu jioni ya leo, nataka nikwambie maisha yako hayatakuwa vile yalivyokuwa. Huyo ukimfahamu, biashara yako haitakuwa kama vile ilivyokuwa. Huyo ukimfahamu, elimu yako haitabaki hapo ilipo. Huyo ukimfahamu, mazingira yako yatakuwa vile yalivyo. Huyo ukimfahamu, huduma yako haitabaki vile ilivyo. Pigie Yesu makofi yanayostahili, haleluya. Yesu wa Nazareth ndiye ambaye anastahili kutambulika kwenye viwanja hivi. Ni mtu pekee ambaye kwa upendo wa ajabu alikubali kubeba majukumu ambayo mimi nilistahili. Haleluya! Huyo ndiye ambaye natamani jioni ya leo umfahamu, na ndio maana waimbaji wameimba, mwingine akasema amesemaje yule kijana wetu? Yaani, naanzaje kumwacha Yesu? Haleluya! Unaanzaje jioni ya leo kukaa mbali na Yesu? Inawezekana mtu akikuja unayenisikia uko nyumbani kwako, unaanzaje kukaa mbali na Yesu ambaye anahubiriwa kwenye viwanja hivi? Njoo, nyanyuka kwenye kitanda chako, nyanyuka kwenye biashara yako, njoo usikilize huyu Yesu ni nani. Haleluya, haleluya. Basi msomaji wangu mahali ulipo, tafadhali naomba twende pamoja, hata na wewe ambaye uko kwenye viwanja hivi au upo nyumbani. Fungua kitabu cha Luka sura ile ya 6 hapo 19, anasema na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Haleluya!
Amen.
Jioni ya leo makutano mahali hapa, tamani ndani ya moyo wako kumgusa Yesu, tamani ndani ya nafsi yako kumgusa Yesu. Yawezekana unayo shida ambayo mimi siijui na mwingine haijui, wazazi wako hawaijui, mume wako haijui, lakini ni wewe unayeijua. Tamani kumgusa Yesu kwa sababu uwezo na nguvu uko ndani yako, na yeye yuko kwenye viwanja hivi, tunamhubiri kwenye viwanja hivi, na yuko tayari kukuponya. Sema amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo ambaye tumekuja kutangaza kwenye viwanja hivi ni yule ambaye alizaliwa kwa uwezo wa ajabu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Alipomtoa alikuja kwa jinsi ya ajabu sana. Kwenye kitabu cha Luka na Mathayo ukisoma pale, Biblia inamjulisha Mariamu kwa njia ya malaika, anamwambia tazama Mariamu, umepewa neema, na kwa njia hiyo ya neema ya Mungu utapokea uwezo wa Roho Mtakatifu na utauzaa mwana, naye utamwita Yesu Kristo. Hayo yalikuwa ni maandalizi ya Yesu Kristo kuja ulimwenguni kwa ajili ya kufanya kazi moja tu, ya kukuokoa wewe, ya kukusaidia wewe, ya kukuponya wewe, ya kukuinua wewe, ya kukufungua wewe. Na jioni ya leo yule Yesu aliyezaliwa miaka 2022 iliyopita, baadaye akafanya kazi kubwa na akafa akafufuka, yule Yesu bado anaishi. Pengine kwenye Biblia anasema alikuja kutafuta kile kilichokuwa kimepotea. Kwa wale wasomaji wa Biblia, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo unaona ni namna gani ambavyo Mungu alifanya ulimwengu, baadaye akaona hakuna kitu kinachopendeza, akaona ni vizuri amuumbe mwanadamu, na yule mwanadamu aliyemuumba tunamsema kama ni Adam na Eva. Alipokwisha kuwaumba akawapa majukumu. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kutunza bustani ya Edeni. Ile bustani ya Edeni ilikuwa na vitu vyote vizuri unavyovifahamu na vingine ambavyo hujawahi kuvifahamu, maana kuna wengine mko mahali hapa hamjawahi kula baga. Haleluya! Lakini siku ile Mungu alipoumba ulimwengu alitengeneza bustani, akamwambia Adam na Eva, hii bustani ambayo nimewapa, samaki wapo humo, kitimoto wako humo humo, na vitu vingine vizuri viko hapo hapo, maua mazuri yako hapo, matunda Mazuri kama maepo mikongomamanga, sio kama maembe ya huku ambayo yanaoza yenyewe yakiwa kwenye miti. Hapana, yalikuwepo ni maembe ambayo ni mazuri, hayahitaji mbolea, yalikuwa tayari yamewekewa mbolea katika mizizi yake, ili yanapotokelezea tu Adam na Eva wanaenda wanachuma, wanakula matunda yao. Lakini mwanadamu akaambiwa kuna mti uko pale, ule mti ni wa ujuzi na mema na mabaya, huo mti msiuguse, endeleeni kufanya mambo yote, lakini mti huu msiuguse. Lakini shetani kwa sababu ni mwenye hila, na Biblia inamtaja kwenye kitabu cha Ezekieli ya kwamba uovu ulionekana ndani yake, akaendelea kuwa mwovu, akaona maisha ambayo Mungu ameyatengeneza kwa ajili ya mwanadamu, akaanza kuwadanganya, akamdanganya Eva. Hakuishia hapo, Eva akaenda akamdanganya mume wake Adamu, na alipomdanganya wakajikuta wameasi. Maana ya kuasi, wameacha maagizo ya Mungu, wamefanya vitu vingine. Ghafla wakajikuta wamepoteza nafasi yao, wamepoteza yale mahusiano yao na Mungu, wamepoteza ile neema ya Mungu ya kutembelea, wamepoteza ile hati miliki waliokuwa nayo kwa sababu ya udanganyifu wa shetani. Ghafla mwanadamu maisha yakabadilika. Biblia inasema Mungu alipowatafuta jioni kama ya leo, akamwambia Adamu, uko wapi? Kama ambavyo jioni ya leo sauti inaita, wewe mtu wa vikuge, uko wapi wewe? Uko wapi wewe? Uko wapi wewe? Adamu anaitwa, wewe mtu wa vikuge unaitwa. Mungu akamuuliza Adamu, umefanya nini? Adamu akaanza kujitetea kama ambavyo na wewe unajiteteaga, unasema oh, nilipita pale kwenye baa nikaona rafiki yangu anakunywa, nikaona na mimi nipitie kamoja tu. E Mungu, naomba unisamehe. Kama ambavyo unajitetea unasema nilienda kwa mganga yule kwa sababu nilikuwa nimebanwa. Adamu akaanza kujitetea, akaanza kujitetea, lakini pamoja na kujitetea kwake, kwa sababu alikuwa ameshapoteza, kwa sababu alikuwa ameshakiuka, Mungu wa mbinguni hakumruhusu aendelee kukaa katika utukufu wa Bwana, akamwondoa. Na Mungu akamwambia, kuanzia sasa umelaaniwa wewe, utakula kwa uchungu, utakula kwa jasho. Na mwanamke akaambiwa utazaa kwa uchungu. Hapo maisha ya mwanadamu yakaanza kuwa ya tabu. Haleluya. Na vipindi vingi vilipita, mwanadamu hakuwahi kurejesha mahusiano yake aliyokuwa nayo na Mungu. Mwanadamu hakuweza kurejesha tena ule uwezo aliokuwa nao ambao Mungu alikuwa amempa. Mwanadamu hakuweza kurejesha tena ule uwezo aliokuwa nao wa kuwasiliana na Mungu. Mwanadamu hakuweza tena kuwasiliana na Mungu katika namna ile iliyokuwa inatakiwa. Mungu alipokuwa akimtazama mwanadamu akaendelea kuumia, kwa sababu alikuumba kwa mfano wake, alimuumba mwanadamu huyu kwa mfano wake. Mungu akaendelea kuumia. Kwenye kitabu cha Isaya, Mungu akaanza kuandaa mpango. Mungu akaanza kuandaa mpango. Sema mpango. Haleluya. Alipoanza kuandaa mpango kwenye kitabu cha Isaya, tuanza kuona anatabiri kwenye ile sura ya 9, anaanza kusema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto, mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Haleluya. Huo uwezo wa kifalme ulioko mabegani mwake ulikuwa ni uwezo wa kwenda kurejesha tena mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Ulikuwa ni uwezo wa kwenda kurejesha tena nafasi ya mwanadamu. Haleluya. Yes. Isaya akatabiri, miaka ikaenda, manabii wakubwa na wadogo akina Ezekieli na akina Yeremia wakapita, wakaja akina Amos, akina Yoeli na wengine wengi, akina Malaki na akina Obadia wakapita. Ilipotimia nyakati ambazo Bwana alizikusudia, Yesu Kristo akazaliwa. Akazaliwa kwa jinsi ya ajabu sana, na alipozaliwa alizaliwa kwa namna ya kimiujiza, kwa sababu yeye alikuwa ni mtenda miujiza. Sema amen. Haleluya. Alipokuja ulimwenguni kwa jinsi ile, alikuwa amekuja kunitafuta mimi na wewe. Mimi alikwisha kunipata, ndio maana ninaendelea kumhubiri yeye, kwa sababu alishanipata. Anatamani kukupata na wewe, anatamani kumpata na yule, na ndio maana anasema ni sharti injili ihubiriwe duniani kote kabla hajarudi, kabla hajarudi.
Maana tunahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, ndio maana tunatangaza habari za Yesu. Ndugu yangu, nataka nikwambie, injili hii unayosikia ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Jioni ya leo umwamini Yesu Kristo ili atakaporudi uweze kwenda mbinguni, ili atakaporudi uwe na uwezo wa kumlaki mawinguni. Oh, unaweza ukasema akina Moses Korera wamekuhubiri wakisema Yesu Kristo anakuja, wameondoka lakini hajaja. Nataka nikwambie, kabla hajarudi kifo kiko njiani, kabla hajarudi umri wako unaenda. Oh, ingekuwa ni heri kwako jioni ya leo hizi habari za Yesu Kristo unazozisikia ukaziamini leo, ukaziamini leo, ukamwamini Yesu Kristo na ukamkiri kwa kinywa chako, na hatimaye atakaporudi ili twende mbinguni. Na kama atakuwa bado hajarudi, ikatokea ukawahi kutangulia kwa njia ya kifo, basi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu, soma ile sura ya 15 na mstari ule wa 11 hadi 24. Biblia inasema yule mtoto akawaza ndani ya nafsi yake, akafikiri ndani ya moyo wake, akakumbuka ni wapi alipotoka, akakumbuka baba yake ana mali mengi, akakumbuka nyumbani kwao wana vitu vingi. Haleluya! Alipowaza hayo mawazo, moyo wake ukaamua, akasema nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu. Jambo la kwanza nitamwambia baba, nimekosea, ninaomba unisamehe na sistahili kuwa mtoto wako tena, basi naomba unifanye mmoja wa wafanyakazi wako. Haleluya! Alipowaza vile, akachukua hatua akaondoka. Biblia inasema baba yake akamwona mbali. Alipomwona mbali akakumbuka ni mtoto wake, akamwona amechoka sana. Baba akamwonea huruma. Alipomwonea huruma akakimbia akamkumbatia. Alipomkumbatia baba hakukumbuka kwamba huyu mtoto aliharibu mali nilizompa. Hakukumbuka kwamba huyu alishachukua chake. Wangekuwa ni mababa wa nyakati za leo, au kwa lugha zetu tungesema angekuwa ni wababa wa kibongo, nataka nikwambie angempokea na mapanga. Lakini huyu baba alipomuona mwanae akamhurumia, akambusu, na alipofika nyumbani akawaambia, jamani, wewe chukueni yule ndama, mchinjeni, mvueni manguo haya machafu machafu, mvalisheni nguo nzuri, mvikeni viatu vizuri, mvisheni na pete, ajisikie kwamba bado ni mtoto. Wakafanya hivyo, wakafurahi sana. Akaongeza maneno mazuri sana, akasema maana huyu alikuwa amepotea naye amepatikana, alikuwa amekufa naye amefufuka. Sikiliza nikwambie, mfano huu Yesu Kristo alikuwa anautoa kwa mkutano ambao walikuwa wanamsikiliza. Kumbuka sura ya 6 tulisoma ya kwamba watu wengi kutoka Tiro, kutoka Yerusalemu na maeneo mengine walikusanyika kwenda kumsikiliza Yesu. Wengine walikuwa na magonjwa, wengine walikuwa na mapepo, wakamfuata ili awaponye. Alipokwisha kuwaponya wakapata nguvu za kumsikiliza. Walipoendelea kumsikiliza akawapa mfano, kwa sababu wale watu walikuwa wametenda dhambi, walikuwa wamemwasi Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anajaribu kuwapa mfano ni namna gani yule mwenye dhambi, hata kama anajiona kwamba amemkosea Mungu, hata kama kilichomtenga mbali na Mungu ni yeye mwenyewe, lakini Yesu Kristo anajaribu kuonyesha mfano ya kwamba Mungu ni mwenye huruma, atakukumbatia, atakukumbatia. Haijalishi umetoa mimba ngapi, haijalishi umeenda kwa waganga mara ngapi, haijalishi umetukana mara ngapi, Yesu Kristo akikukumbatia, zile hatia zilizoko juu yako zinaondolewa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo yuko kwenye viwanja hivi. Yesu Kristo yuko kwenye viwanja hivi. Kwenye maandiko yale ambayo tumeanza kusoma, Biblia inasema makutano mengi walimkusanyikia Yesu, waliokuwa na pepo wachafu, waliokuwa na magonjwa, waliokuwa na shida mbalimbali, akawaponya. Alipokwisha kuwaponya akawafundisha. Haleluya. Na jioni ya leo nimekuambia Yesu anaponya. Ukikuja kwake atakukumbatia.
Wala hautadaiwa tena. Kuna mtu uko mahali hapa unajiuliza, mbona nimetoa mimba nyingi, hivi kweli nitasamehewa? Mbona madaktari wanasema kizazi changu kimeshanyofolewa? Lakini nataka nikwambie Yesu Kristo ni fundi. Alikaa tumboni mwa Mariamu miezi 9, alikuwa anafanya operation ili kwamba mwanamke asiwe tasa tena, maana kulikuwepo na historia ya kuwa matasa. Haleluya, haleluya. Maana ukisoma habari za mke wa Abrahamu alikuwa ni tasa, baadaye mwanaye Isaka mke wake akawa tasa, baadaye Yakobo mtoto wake na Isaka mke wake alikuwa ni tasa. Kwa hiyo kulikuwa na hali fulani ambayo ilikuwa inaendelea, kama ambavyo hata wewe kwenye ukoo wako kuna hali fulani inaendelea, hali ya kutokusoma, hali ya kutokuendelea kibiashara, hali ya magonjwa fulani fulani, magonjwa ya pumu, magonjwa sijui ya namna gani ya vifafa. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu akiingia ndani yako atavunja hiyo cheni, ataharibu huo mnyororo, ataondoa huo mnyororo, atakuvalisha vazi jipya, atakuvalisha viatu vipya, atakuvalisha pete mpya, atakuingiza kwenye agano la damu ya Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.